Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na suala la kikosi kipya, ambapo tunaona chini ya udhamini wa GSM Yanga ya sasa na kikosi cha sasa, kikosi kipya cha Yanga kitakuwa kikosi tishio, kwa sababu ukiangalia Yanga wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau Yanga wanahitaji kutwaa kombe la ligi kuu Tanzania bara, ambapo kombe hilo mpaka sasa limeweza kuchukuliwa mara 4 mfululizo na mahasimu wao Simba Sports Club. Kwa hiyo malengo ya Yanga chini ya GSM msimu ujao ni kuhakikisha kwamba wanafanya poa zaidi katika mashindano hayo makubwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine tayari wameshaanza kufanya sajili za wachezaji na mpaka sasa tunavyoongea Yanga wameweza kukamilisha usajili wa wachezaji 7 tishio barani Afrika. Tukienda kuongelea wachezaji wa kizawa, basi Yanga wameweza kumsajili Ibrahim Ajibu kutokea Simba Sports Club, wameweza kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Eric Jora kutokea Egnoa ya kule Burundi akiwa ni Mtanzania, Dickson Yambundo kutokea Dodoma Jiji akiwa ni Mtanzania, bila kusahau David Bryson fullback namba 3 kutokea KMC. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao mpaka sasa wameweza kusajiliwa Yanga Sports Club na tayari wameweza kuwasili nchini ni Fiston Mayele kutokea AS Vita, Juma Shabani kutokea AS Vita, Heritier Makambo kutokea Horoya na Yakubu Mohamed kutoka Azamu akiwa ni raia wa Ghana. Na sasa kwa upande mwingine swala lililobaki ni kwa kocha Mohamed Nasreddine kusuka kikosi chake, ambapo kikosi hiki kitakuwa kikosi tishio, kikosi cha kuleta raha kwa mashabiki wa Yanga Sports Club na wapenzi wa Yanga, kwa sababu ukiangalia Yanga ijayo inabidi ilete furaha ambayo imepotea Jangwani. Lakini kwa upande mwingine tutakwenda kukujuza kikosi cha kwanza cha Yanga cha msimu mpya, na mpaka sasa kuna taarifa zinasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wataondoka ndani ya kikosi cha Yanga na kuna wengine tayari wameshaondoka. Tukienda kumwongelea Fiston Abdulrazak, huyu tayari ameshaondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kutokana na mkataba wake kumalizika, na Yanga hawajapanga kumwongezea mkataba mpya. Lakini tunashuhudia mchezaji Haruna Niyonzima Fabregas ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Kikunda, ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine hichi ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakuwa tishio katika ligi kuu Tanzania bara, kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tukienda kuanza basi tuenda kuanza na golikipa, ambapo golikipa huyu litakuwa ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, anafahamika kwa jina la Tepu Elieza Ira. Huyu ni raia kutokea Ivory Coast na Yanga Sports Club tayari wameshanasa sahihi ya golikipa huyu, na ni golikipa hatari sana akiwa anaitumikia timu ya taifa ya Ivory Coast. Basi Tepu Elieza Ira ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya Faruk Shikalo, ambapo Yanga hawajampa mkataba mpya. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atacheza Juma Shabani kutokea AS Vita, ambapo mchezaji huyu aliweza kusajiliwa na Yanga na Engineer Hersi yeye mwenyewe ndiye aliyefanikisha usajili huyu. Aliweza kufunga safari na kutua nchini Kongo kwa ajili ya kuinasa sahihi ya Juma Shabani. Juma Shabani atasimama namba 2. Namba 3 ni David Bryson kutokea KMC, ni moja ya wachezaji tishio sana katika safu hiyo ya upande wa kushoto ya ulinzi, na ni mchezaji ambaye anaanzisha mashambulizi, anakaba vizuri akiwa ni raia wa Tanzania. Basi David Bryson atasimama namba 3. Namba 4 atasimama Dick Job, beki wa Kitanzania mwenye umri mdogo, beki mtulivu sana. Ukiangalia mchezaji ambaye takwimu zake zinaonyesha hapotezi mipira kirahisi akiwa uwanjani. Basi Dick Job ataaminika kuanza namba 4. Namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, beki kitasa stopa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kama team captain wa Yanga Sports Club atasimama Bakari Nondo Mwamnyeto, huku namba 6 atasimama Ticha The Mukoko Tonombe atasimama namba 6. Na kwa upande mwingine namba 7 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Tuisila Kisinda TK Master, mchezaji kutokea Kongo. Ni mchezaji ambaye ana kasi sana na msimu huu ameweza kuonyesha kiwango bora sana ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini namba 8 atasimama Jonas Gerard Mkude, huyu ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga akitokea Simba Sports Club. Kwa upande mwingine Simba wameweza kuachana na mchezaji huyu na kumsajili Khalid Aucho, na Jonas Gerard Mkude atasimama namba 8. Na namba 11 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Heritier Makambo.
Huku namba 10 atasimama Feitoto Faisal Salum. Kwa upande wa Heritier Makambo ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ni mchezaji ambaye alikuwa akiitumikia Horoya na tumeweza kumuona ameweza kuwasili nchini Tanzania. Makambo atasimama namba 11 na namba 10 ni Feitoto Faisal Salum, ambapo kocha Nasir Junior Nabi ameweza kumwamini kucheza namba 10 na anafanya poa sana katika hiyo namba. Lakini namba 9 ni Fiston Mayele, mchezaji mpya kabisa kutokea AS Vita ya nchini Kongo, na uwezo wake umeweza kuwakosha watu wengi mpaka kusajiliwa. Basi katika nchi ya Kongo aliweza kuibuka mfungaji namba 2 akiwa na mabao 13 na kinara wa mabao alikuwa na mabao 14. Hicho ndicho kikosi cha kwanza ambapo mfumo utakuwa ni 4-3-3, ambapo wa nyuma watatu watakuwa ni Juma Shabani, David Bryson, Bakari Mwamnyeto, Diki Jobu, na watatu wa kati atakuwa ni Mukoko Tonombe, Jonas Mkude na Faisal Salum. Mashambuliaji watatu kutakuwa na Tuisila, Fiston Mayele na Heritier Makambo. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kutakuwa na golikipa namba 2 Eric Johora, huyu ni ingizo jipya kutokea Egnoa ya nchini kule Burundi. Lakini kwa upande mwingine kutakuwa na golikipa namba 3 Ramadhani Kabwili. Lakini kwa upande wa mabeki kutakuwa na Kibwana Shomari, kwa upande wa reserve Yasin Mustafa, Abdallah Shaibu Ninja na Yakubu Mohamed. Yakubu Mohamed ni usajili mpya kutokea Azamu akiwa ni center beki mkabaji. Kwa upande mwingine Yakubu Mohamed atasimama kama kiraka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa viungo kutakuwa na viungo wa akiba, kutakuwa na Zawadi Mauya, Ibrahimu Ajibu, Dickson Ambundo, Deus Kaseke, Faridi Musa Maliki na Saidi Ntibazonkiza, bila kumsahau kutakuwa na Yacouba Songne. Hao ndio wachezaji wa Yanga ambao watacheza reserve. Lakini sometimes mfumo wa Yanga unaweza kubadilika na kuwa 4-4-2 kutokana na game ambayo kocha Didier Gomes, kocha anayefahamika kwa jina la Mohamed Nasir Nabi atakapokwenda kuiface. Sometimes tutaweza kumshuhudia ndani katika safu yake ya ushambuliaji anaweza akaanza mchezaji anayefahamika kwa jina Fiston Mayele na Yacouba Songne, wachezaji ambao wana force sana wa. Kwa hiyo kwa upande mwingine hicho ndicho kikosi cha Yanga, kikosi kipya, kikosi ambacho kitakwenda kutoa raha kabisa kwa mashabiki wa Yanga Sports Club. Lakini tunakumbusha tu katika kikosi hiko cha Yanga kuna baadhi ya wachezaji ambao msimu uliopita wameweza kuachana na Yanga. Tukienda kumwongelea mchezaji Fiston Razaki, tukiongelea mchezaji Kalinyo, Haruna Niyonzima, mchezaji Michael Sarapong, bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Adeyum Saleh, mchezaji anayefahamika kwa jina la Paul Godfrey Boxer, mchezaji anayefahamika kwa jina Saidi Juma Makapu hatuweza kuwepo sehemu ya kikosi cha Yanga Sports Club, bila kumsahau Ditram Adrian Nchimbi. Kwa hiyo kwa upande mwingine hichi ndicho kikosi ambacho Yanga wanaamini kitakuwa kikosi cha ushindi. Tukianzia namba 1 ni Tepu Eleza Ira, namba 2 Juma Shabani, namba 3 ni David Bryson, 4 Ndiki Jobu, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Mukoko Tonombe, 7 Tuisila, 8 Jonas Gerard Mkude, 9 ni Fiston Mayele, 10 Faisal Salum na 11 ni Heritier Makambo. Na Yanga wanaamini kwamba wataweza kuscore zaidi na zaidi na kufanya poa katika ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara chini ya kikosi hicho. Hebu dondosha maoni yako, kikosi hiki cha Yanga unakiunga mkono kwa asilimia ngapi? Na je, Yanga wataweza kufanya poa kwa kikosi hicho? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.